Ni habari ya Daudi. Kulikuwa baba mmoja anaitiwa Yese, na huyu baba alikuwa na wavijana wake, alikuwa na wavijana wake wakenda, lakini ule wa mmoja wa 10 haukuwa na mtia kwenye orodha. Na wana wa Israeli walikuwa wanamuuzi Mungu sana awatafutie mfalme. Na wakati wanamuuzi hivyo, basi Mungu akamwambia Nabii Samueli, wende kuwaambia wewe peke wajichagulie mfalme wao. Wakaenda kuchagula mfalme anaitiwa Sauli. Yule ndio alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli. Lakini yule Sauli alikuwa anafanya machafuko mbele za Mungu kwa sababu hakuchaguliwa na Mungu. Wakati mtu anapofanya kazi ya Mungu na hakuchaguliwa na Mungu, mambo yake yote yanakuwa ni machafuko tu, kwa sababu alijituma mwenyewe, hakuchaguliwa na Mungu. Sauli akaanza mambo ya uchafu sana, akaanza mambo ya kutukanisha taifa la Israeli. Basi Mungu akamwambia Nabii Samueli kusema ya kwamba hii inatosha sasa, nataka mwenyewe Mungu nijichagulie mfalme. Haleluya. Haleluya. Nataka nijichagulie mfalme mwenyewe. Basi wende huko Bethlehem, kuna kuwa familia ya mtu anaitiwa Yese. Katika nyumba yake humo nitajichagulia mwenyewe mfalme. Basi Samueli akasema niende kubariki mtu kwa mfalme na kuko mwingine mfalme. Si Mungu ananitafutia maneno kweli? Lakini mipangilio ya Mungu ni mipangilio ya Mungu tu. Gisi sisi tunawaza haiko ndio gisi Mungu anawaza. Gisi sisi tunaona haiko ndio gisi Mungu anaona. Basi Nabii Samuel akakamata kondoo moja akasema, wakati mfalme ataniuliza unakuja kufanya nini, nitasema ya kwamba nakuja kumjengea Mungu madhabahu. Wakati alipofika pale akafanya hivyo, lakini hawakumuuliza lolote. Akapita anaenda katika nyumba ya yule baba anaitwa Yese. Basi huyu baba alikuwa na vijana wake wa kwanza alikuwa anaitiwa Abinadabu, wa pili alikuwa anaitiwa Shama. Na hawa vijana walikuwa warefu wajea kabisa, mtu anatoka hapa na pale. Wakati mfalme Samueli alimuona huyu Abinadabu, mroho yake akasema, gisi Mungu anasema katika hawa watu hawa, katika hii familia njoo yenye mtatoka ndani mfalme, manake niki kishea hiki. Lakini Mungu akamwambia hapana, gisi unaona gisi iko shea hivyo, mimi Mungu naona hastahili. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Unaweza ona mtu katika hali ya kibinadamu, unamuona sema huyu mtu anafaa mbele za Mungu, huyu mtu ni mtumishi mzuri mbele ya Mungu, huyu mtu kweli anafanya kazi ya Mungu na bidii, lakini Mungu ndani yuko naona huyu mtu hayafaa. Haleluya.
Amen.
Jinsi Mungu anavyoona haiko ndio sisi wanadamu tunavyoona. Basi kukakuja mwingine anaitiwa Shama. Huyu ndio alikuwa garsi wake wa pili. Hapo mfalme Samuel, Nabii Samuel iko na pembe imekwisha kujaa mafuta ili apate kwenda kushimika mfalme mwingine. Pembe ndio walikuwa wanatumikisha. Pembe inaonesha kichwa, sio mkia, kichwa kishimamizi. Haleluya. Anajaza hiyo pembe mafuta, akaona ule Shama anapita. Kwa akili yake binadamu Anasema huyu akipita tu maana ni huyu ndio Mungu ataniambia, kwa sababu naye nimuona ni géant. Anataka kutaka kutia mkono, Mungu anamwambia acha, sio ule. Mpaka Samuel akapita na changanyikiwa, akasema mbona kuna wengine? Akasema uko na wengine wangapi? Wengine wa saba, balete kwanza. Kukapita moyo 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 moyo, wote wakamalizika. Basi Samuel akasema sasa Mungu ananidanganya nini? Mbona sema mwenye nyumba njoo nitabariki mtu? Samuel akamuuliza Yese, je, una mwingine mtoto? Huyo baba akasema ya kwamba nina kengine kenye kanachunga kama kondoo huko.
Amena.
Hakawezi fika hapa, kananuka. Ni kenye kanakakala jipagala mikojo ya makondoo kali mbele yako mfalme, wewe wa mtumishi wa Mungu hakawezi kufika. Mfalme Samuel akasema mukalete, mukalete. Haleluya! Jinsi wa wanadamu anavyoona haiko ndio jinsi Mungu anavyoona. Usijidharau, Mungu anakujua jinsi ulivyo. Mungu atakuinua, Mungu atakufanyia miujiza. Haleluya! Wakaleta kale katoto kalikuwa. Wakati alipofika tu mbele ya Samueli, Samueli alisikia mikono inatetemeka, Roho wa Mungu akaingia ndani mwake, akasema ni huyu huyu mfalme, ni huyu huyu mfalme. Akakamata pembe akamumwangia, akamumwangia. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu asikudharau, mtu asidharau Kristo wako, mtu asidharau kazi unayofanya ndani ya Mungu. Wengine watakuona ufai, lakini Mungu wa mbinguni anakuona. Jinsi mwanadamu anavyochunguza mtu haiko ndio jinsi Mungu anavyoona. Kwa hiyo hiyo neno inakuja hapa kwetu, kwa sisi washiriki wenyewe tunashiriki pamoja hapa, msizidharau. Ninyi ni wakubwa mbele za Mungu. Mungu anaona kwamba mnastahili. Haleluya. Basi akamumwangia mafuta hapo hapo mbele za Mungu, akaonekana kuwa mfalme mwenye ataenda kutawala Israeli. Haleluya. Wakati Sauli alipata habari hiyo, Sauli alianza kumuwinda-winda, lakini kama Mungu amekwisha kuteua, nani mwingine ataenda kufunga baraka hiyo? Kama Mungu amekwisha kufungua, nani atafunga? Sauli hakuweza mpaka gisi Daudi alikomaa na akakuwa mfalme wa Israeli. Haleluya! Kwa hiyo neno hii iwe faraja kwenu, mjue ya kwamba nyinyi mko wakubwa mbele za Mungu. Msitishwe aseme wale wako wengi, wale wako hivi. Nyinyi Mungu anawajua. Kenye mwanadamu anaona kumacho haiko ndio gisi Mungu anaona. Na hapa patapatikana vitu ya maajabu yatatendeka mpaka watu wote watasema ya kwamba wale watu ni watu wa Mungu. Hatutajipiga kwenye kifua, mimi nakaa kama mtu wa Mungu, mimi nakaa kama mtu wa Mungu. Hapana. Matendo yenyewe yatakayotendeka hapa kupitia murago tunaomba itakuwa ushuhuda kwa kila mtu. Kenya na kuomba tu, shikamana na Mungu. Shikamana na Mungu. Acha kujichanga na dhambi. Acha kujichanga na mambo ya dunia. Shikamana na Mungu. Mungu anakuona. Haleluya. Haleluya. Ndio. Labda tutaendelesha siku ya inga. Acha tufanye ingine kazi. Kazi yenyewe nataka kufanya hapa hakuna mwenye anaijua. Ama hakuna mwenye niliambia. Ni siri yangu mie na Mungu, hata mke wangu ajue. Jo batu hivi mtakuwa surprise.
Kiongozi fanya mbio sasa naendelea, hawajue bote, hakuna mwenye anajua. Lakini sio vitu ya kutisha sana, ni vitu ya kazi ya Mungu yenyewe tunataka tufanye. Ndio. Katika kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 10 mpaka 19, hapo ni habari, utakutana habari ya mtu anaitiwa Yakobo. Huyu Yakobo alikuwa anakimbia ndugu yake Esau. Akakimbia, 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 akafika nafasi akachoka. Wakati alipochoka akakamata jiwe yenye ilikuwa pale akaisegamia. Haleluya! Akasegamia hiyo jiwe. Aliposegamia hiyo jiwe akaona ndoto. Wakati alipoona ndoto aliona ngazi, leda, ngazi ya kupanda. Akaona wamalaika wako wanapanda, wengine wanashuka, wamoja wanapanda, wengine wanashuka. Na mtu mmoja akasimama juu ya ngazi akasema, hewe Yakobo, nimekujua, nitakubariki, hakuna mwenye atasimama mbele yako, utakuwa taifa kubwa. Haleluya! Na sisi jiwe ya leo tunasegamia ni Yesu Kristo. Tukiwa ndani ya Yesu Kristo tutaona malaika wakishuka kwetu, tukiona baraka zitashuka kwetu, tukiona yeye ndiye mwenye miujiza. Haleluya! Basi wakati Yakobo alipoamka akasema hivi tu, hapa ni pali pa kuogopewa, hapa ni pali pa ajabu, hapa ni pali pa ajabu, na hii hapa kweli ni nyumba ya Mungu, na tangia leo hapa pasi pataitiwa Beteli. Na kutangazia siku ya leo, kanisa letu jina lake ni Beteli. Kanisa letu jina lake Beteli. Haleluya! Beteli ndio kanisa letu.
Ama. Beteli.
Beteli.
Amena.
Yakobo aliona malaika wakipanda wakishuka.
Akainama.
Haleluya!
Amena.
Inamaanisha nyumba ya Mungu.
Amena.
Nyumba ya Mungu.
Amena.
Haleluya!
Amena. Beteli. Sitakuacha mpaka unanibariki. Amen.
Kanisa letu jina lake Beteli.
Yeah.
Inamaanisha nyumba ya Mungu.
Amena. Fasi ya baraka.
Haleluya.
Amena.
Haleluya.
Amena. Na tuko tunatoa sadaka zetu wapendwa.
Kwa hiyo hiyo ni information ya kwanza, tujue ya kwamba sisi na Bethsaida tunanawana milele na milele.
Amen.
Sisi ni Beteli.
Yes. Asante.
Bethel Pentecostal Church. Haleluya.
Amen.
Wakikuuliza unashiriki kanisa gani, useme nashiriki kwenye kanisa la Bethel Pentecostal Church.
Yeah. Yeah.
Na hii Mungu amekwisha kuitia kwenye serikali, imekwisha kukubaliwa na serikali. Boise mzima tunaweza kwenda, tunaweza kujenga, tunaweza kufanya mikutano, tuko huru.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ndio.
Amen, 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 amen.
Misio yetu sasa ni nini?
Amen.
Misio yetu ni nini? Misio yetu iko katika Mathayo 28 mstari wake wa 19. Lakini ukianza pale kwa mstari wake wa 18 inasema, Yesu anasema ya kwamba nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni. Nimepewa mamlaka yote Yesu ni Bwana wa mabwana. Kuna mtu anaweza pewa mamlaka, lakini anapewa mamlaka ya nchi tu. Amepewa mamlaka ya nchi mbili tu, lakini Yesu alimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni. Haleluya! Hiyo mstari wake wa 18. Na ndio akasema ya kwamba enyi wana wa Betheli, pale kwa 19 sasa anasema enendeni, enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baada ya hapo mpate kuwafundisha yaliyo kwenu yangu.
Asante Yesu.
Haleluya! Hiyo ndio misio yetu, kwenda kukamata mataifa yote. Hatutasema ya kwamba ni kanisa la Waafrika. Mwenye uzima wote, mwenye mamlaka yote alisema ulimwenguni mote. Na kiwaza hata mko wa Afrika, si mnajua Kiingereza? Hawezi hubiri mzungu akuye.
Ndio.
Mwanafunzi mzuri ni mwenye anageuza mwingine kwa mwanafunzi. Haleluya.
Amen.
Mungu anaangalia mbinguni, anachungulia, anaona makanisa, watu wako makumi, watu 200, watu 3000, watu 4000, lakini anachunguza mko tu wanafunzi 4 ndani. Shabaha yetu ni kugeuza watu wote wakuwe wanafunzi wa Yesu, wamtii Yesu. Kwa kumtii Yesu itakuwa